Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kukizungumza kuhusiana na show ambayo mwanadada Tanasha jana aliweza kuiperform. Unajua ndo mara yake ya kwanza, kwa hiyo watu hawaangalii kuwepo watu wengi, maana wale watu wengi walikuwa wamekuja kwa sababu ya wasanii wao wengi, au sio?
Ya kabisa.
Sasa tunaangalia performance ya Tanasha, tutakuja performance ya nani, performance ya nani, performance ya nani, kila mmoja na watu wake.
Kila mtu ana msanii wake. Ya. Ana watu wake.
Sasa kama tunavyofahamu kwamba Tanasha Donna Oketch ile ndio ilikuwa show yake ya kwanza kuperform kwenye watu wengi kiasi kile.
Watu wengi.
Hata yeye mwenyewe ameweza kuandika hapa kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba first time ever big stage performance, performed for a small audience but never this big. Alhamdulillah, was nervous but the Mombasa love was amazing. What I said about Mombasa, I meant it. Nawapenda sana, 001 for life. Anasema kwamba hii ndo performance yake kubwa ambayo haijawahi kutokea katika maisha yake.
Kubwa, haijawahi toka ameanza, yani toka ameanza kutamani kuwa mwanamuziki hadi akaingia kwenye muziki, amekuja Tanzania, hajawahi kukutana na watu wengi hivi, yani kuanzia watu 500 kuendelea. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza anasema kwamba performed for a small audiences but never this big. Kwa maana yake anasema kabisa kwamba siku zote alikuwa ana perform lakini kwa watu tu wachache kwenye clubs.
Chache.
Ndio maana nikasema kwamba kama pale Tanzania hapa amesha perform kwenye Element Club pale, lakini vile vile kule kwao Kenya Mombasa alishawahi kuperform wapi katika uzinduzi wa EP yake aliweza kuperform watu wachache, au sio?
Yeah. Kwa Kenya. EP yake. Wachache tu walioko pale hawafiki hata 100 ngapi wale.
Kwa hiyo lakini kuperform kwa watu wengi hivyo ndo mara yake ya kwanza. Kwa hiyo sasa kila mmoja alikuwa anatazama confidence ya Tanasha itakuwaje, atajiamini au atalukaluka mwisho siku anguke maskini wa Mungu.
Itakuwaje? Pressure pale mpande na watu, wewe unajua kuna watu ukifika kwenye jukwaa wanataka wakushike, na ukijifanya wewe unajua kwa upendo na watu na show love, ukishika tu unavutwa unaangukia kule.
Pressure nini, pressure mpande. Ukishika tu vibaya.
Kwa hiyo of course aliweza, huenda alikuwa ameshaelekeza baadhi ya vitu kwamba sasa itakufanya hiki na hiki na hiki, au aliangalia watu kwenye show wanafanyaje wengine. Unajua lazima angalie tutorial, upite hivi angalie hivi, nikicheki huku anakuwa anaangalia angalia video za watu, show za watu wengine, asema hapa naenda kupiga show na mimi naenda kuliamsha.
Yeah.
Of course aliamsha, akaimba, na watu akampokea shangwe kama lote. Kumbe Hamisa alikuwa anamcheki bana.
Hamisa alikuwa anamcheki. Manake Hamisa amecheki show yote.
Alikuwa anamcheki shoga yake. Shoga yake alikuwa anakinukisha Mombasa 001.
Sasa Hamisa Mobetto hivi hata Hamisa sijawahi pia kupost kuna nini
Fanya show.
perform kwenye show kubwa kama hiyo.
Ya, labda Dodoma ile siku ya uzinduzi wa kampeni.
Uzinduzi wa kampeni pale.
Na alipokelewa sana.
Sana.
Watu kwa na hey, hey, na anaimba pale, mtoto analinga. Kwa hiyo nahisi ndo na yeye Hamisa ndo ile ya kwanza kwa watu wengi kama wale, na huyu hapa pia ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anamcheki, je, ataweza?
Sasa Hamisa Mobetto hapa akaja akasema kwamba superstar, alafu akaweka moto.
On fire.
Amemkubali.
Yaani maana yake wewe ni superstar tayari. Yaani ukiona una mashabiki, unajua sometimes ukiona unaingia jukwani alafu hata wanapata vibe, wamekaa kimya tu, yani wanasikilizia tu, acha zamu yake ipite wewe hapa alafu aingie mtu mwingine. Yaani maana yake pale hawajakupokea.
Yeah.
Lakini ukiona umefika tu wakaanza kuimba na wewe, basi unajua muziki wako umefika mtaani na watu walikuwa wanatamani wakuone. Naona pale alipiga wanaona ge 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 don't nikaona tayari hapa sasa mtoto hapa watu wameshamuelewa.
Kubalika sana.
Wakenya nilikuwa naona naitikia, nikasema hii ni 001. Mambo ni moto sana.
Unajua kale ka wimbo kale ndo kaliko mtoa bwana.
Sana. Hiyo gele yani ikipigwa watu wengi wanaipenda sana gele. Hizi sawa.
Na watu wengi wamemjua Tanasha kupitia Gere.
Ya kabisa. Kwa hiyo hizi zingine
Uwezo wa Tanasha umejulikana kupitia Gere. Hata katika nomination ametajwa sababu ya Gere.
Hiyo ngoma ya gele kwamba huyu jamaa kumbe ni fundi, ameimba na Diamond ni vitu kama vile. Hiyo unajua zile zingine hazina vibe kwenye show.
Yeah.
Hizi kwa mfano sawa, sawa huwezi kuimba ile. Bora hata na Masauti na wewe na Laya,
Na wewe pia Laya, Radio, Irene Amboso, ile la V, hata Lavi na yenyewe imepoa sana.
ya Lavi, lakini ile Lavi na imepoa sana. Bora gele sasa ndo amshe yenyewe kidogo ina vibe la hatari. Wanaona gang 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 gang. Kwa ngoma watu wasema oh yo, walimpokea sana. Kwa hiyo Hamisa akasema wewe ni superstar, superstar on fire.
You are a superstar.
Kabisa. Wamemkubali. Kwa maana yake alipokuwa Alivyokuwa anajifikiria mimi naona bado nipo chini, basi hayupo chini, umeshakuwa juu sana, wewe ni wa juu, inabidi upambane, ukaze na asibweteke kwamba da tayari nimeshatoboa. Au ajione, aendelee kujiona bado nipo chini kwa sababu nataka nifike point fulani ambayo naitaka mimi, ila ifikie ile point lazima apambane, aendelee kukaza. Kwa Tanasha akaze.
Kweli. Tanasha kaze. Baada ya Hamisa kusema kwamba wewe ni superstar, naona hapa comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Mungu akupeni moyo zaidi, mzidi kusapotiana maana anafanya vizuri sana, alhamdulillah. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Mobeto,
Mobeito kama anavyomuitaga yeye Hamisa, Tanasha anavyomuitaga Mobeito,
unamuitaga Mobero mara Mobeto.
Majina ya swags.
Kwanza kwamba Hamisa Mobetto, you are supporting our sister very well. Anasema we 254, we love you so much. We love your work too. We appreciate you so much. Kuna mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto, itabidi ufate nyayo za Tanasha, utafika mbali sana.
Okay.
Kumove on totally. Sio Diamond akikuchekea tu kidogo unajiacha. Anasema kwamba kushinda kama bado kwamba unajiacha au unajiachia, unajiachia.
Unajiachia alama. Unajiacha.
Wacha tusome kama kilivyo, tutaelewa mwishoni. Anasema kwamba sio tu Diamond anakuchekea kidogo unajiacha, kushinda kama bado niko naye. Just bullshit. Kujirekodi, kuwatumia fani wako waweke kwenye insta zao. Hata Diamond akikuoa leo, anasema kwamba uwezi kumhakikishia mtu anakupenda. Wake up baby. Anasema kwamba mfano Tanasha mwanamke ana msimamo, kwamba hakungojea kuathiriwa zaidi, ndio maana Diamond kwamba hachanganyi mpaka leo. Ana maana gani huyo?
Kwamba Tanasha, yani Tanasha yeye aliamua kuondoka. Ndio maana Diamond achanganyi.
Hachanganyi mpaka leo au ndo nini?
Achanganyi nini sasa? Ni maana au haongei na au, yani hayupo tena na Tanasha karibu.
Ni swali chao hichi. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba umeona Mungu ni mwema. Maanake huyu anasema kwamba Hamisa Mobetto, kumbe umeona Mungu ni mwema bwana.
Umeona Kabisa.
Kuna huyu hapa mwingine anaitwa Amor Mio, amesema Tanasha Donna Oketch. Huyu ni Tanasha mwenyewe au sio?
Tanasha ya
Amekuja kumjibu kwamba amesema Amor Mayo.
Amor Mio. Na hata nikiwa mno Kiswahili alienda alimwambia najua.
Alisema anajua.
Mimi najua. Kwa Mr. Tanasha sisi na kwa watu wanamjibu si ni Kitaliano hicho si nini hatujui.
Anasema kwamba Amor Mio, alafu akaweka vimaji fulani pale vya love.
Okay.
Naona mwingine huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe acha kujifanya unamjua sana Hamisa, pambana na hali yako. Kwa sasa kwamba Tanasha wewe ni superstar na kuombea upate show nyingine inshallah. Kwa sasa kwamba Tanasha acha kiburi, wewe mshukuru baba mtoto wako kakuweka kwenye ramani ya muziki. Eti acha kiburi, mshukuru baba mtoto.
Amshukuru na Diamond.
Diamond
Watu na mambo.
mtu na mambo.
Sasa Diamond ameingiaje tena jamani?
Sasa ameingiaje hapa jamani?
Sawa, tunajua anaweza kawa naye kachangia akaweza kumboost. Hata Tanasha pia mwenyewe anasema kwamba aliweza kumboost kufika sehemu fulani.
Anamshukuru akiwa sisi, sio lazima aje amtangaze Instagram.
Sio aje Insta si mimi namshukuru kila siku anasema namshukuru kila anachokifanya namshukuru mpaka watu wanasema imeshakuwa kero sasa.
Wanashukuriana huko wenyewe.
Wenyewe tunasema sisi kweli umeweza kunifikisha sehemu fulani,
Wanaongea kama wazazi, sio kila wakiongea lazima apost.
Lazima waje waposti mtandaoni ili wewe uone wakufurahisha wewe, hapana hicho kitu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.